Mwalimu Zingizi almaarufu kama Ricardo Momo ndani ya Wasafi FM katika kipindi cha Sport Arena ana kipengele chake kile cha mzee wa kudere, anatupa taarifa za ndani za ndani za michezo, pengine haujawahi kusikia mahali popote au ni ngumu kujua taarifa hizo. Mwalimu Zingizi Ricardo Momo ametupa taarifa kwamba Chama atakuja hapa Tanzania Disemba hii tarehe 25 kula sherehe ya Krismasi. Mwalimu Zingizi ametuacha njia panda. Je, Chama atakuja kusherekea na wananchi au atakuja kusherekea na Msimbazi, mashabiki wa Simba au viongozi wa Simba? Hebu msikilize hapa Mwalimu Zingizi akitoa taarifa hizi za ndani za michezo.
Na za ndani kabisa.
Afu jana jua Chama akafanya interview na Diva.
Eh, eh, kasemaje?
Acha nitafute. Hatari.
Na Chama.
Kasema tu tutakuwa Christmas pamoja na watu Desemba.
Hapa.
Ndio sijajua itakuwa wapi sasa.
Za ndani kabisa.
Ndani kabisa hizo. Desemba atakula Christmas pamoja.
Juzi alikuwa Rwanda, Chama benchi hajakaa.
Ana injury.
Ana injury.
Kapata injury.
Sasa mbona alisafiri na timu au mazoezini?
Unajua kuna injury nyingine mtu anaweza kuondoka na timu moja kwa moja. Sasa unajua tuna pesa wale.
Haya.
Sawa, injury sawa, ana injury sawa.
Ana injury, yes, no doubt.
Hakuna watu walikwenda nani Kigali? Hata kumsalimia tu.
Ni tu mtu wangu mmoja alikwenda kufanya mahojiano.
Eh.
Ana injury tu ya kawaida. Ana injury na pia hata Ibenge naye amemzungumzia Chama. Hakuzungumzia katika njia mbaya. Amesema tu kwamba kwa mazingira yanamfanya kwamba si adapt kwa haraka zaidi. Sababu sio kila mchezaji anaweza kuzoea mazingira kwa haraka.
Eh, kabisa.
Sio mzuri, inategemea na mtu na mtu na nchi na nchi.
Eh.
Tanzania
Banda mwenyewe huku umeona jinsi alivyo star.
Ila nasikia wachezaji kutoka Zambia wanapenda starehe sana, starehe sana, kujiachia sana.
starehe sio kutoka Zambia, yani ukanda wetu.
Sasa angalia kule Morocco, unajua ile ni nchi ambayo kidogo sio ya kujiachia.
Unajua nikwambie kitu kimoja, katika ukija hapa Tanzania, ukija hapa mchezaji katika nchi yetu ya Tanzania, nchi ipo free sana kisoka.
Eh,
Yaani ina uhuru sana kisoka, yaani kwa wachezaji. Haina mipaka mingi na hususan ukishaonekana una uwezo hapo umewashika watu kwenye mabega.
Mm. Mm.
Yaani yeye ni umepe sasa yale masharti tofauti na kwa wenzetu.
Wenyewe kwanza ndo wanakununulia.
yes.
Unajua kwa wenzetu wanakubana katika mkataba tu. Uwekei walinzi, uwekei Masai wala uwekei mabouncer. Tofauti na huku Simba na Yanga ni kwa Masai. Unajua Simba na Yanga walinzi wa Masai eh? Mabouncer nini wanakaa pale.
Alafu mkai.
Lakini.